Mazungumzo ya 29. Sanda kama makutano ya sayansi na imani. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutoa neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili, ambaye ni mtakatifu tunavyofahamu, amelieleza kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Roth, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu linaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwa Uso shule ya sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana mada yetu ilihusu mapokezi ya sanda kama ishara chanya nyuma ya pazia. Leo siku ya Jumatano, katika juma la 4 la Kwaresma, tutaiona sanda kama makutano ya sayansi na imani. Ni mazungumzo ya 29 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda takatifu ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino. Na nukuu, picha hii inaizungumzia mioyo yetu ikituvuta tupande kilima cha Kalvario ili tuweze kutazama mti wa msalaba na kuzama katika utajiri wa ukimya wa upendo. Mwisho wa nukuu. Hayo, ndugu msikilizaji, ni maneno ya Papa Francis kwa waujaji wa sanda huko Torino mwezi Juni mwaka 2015. Vipimo na majaribio yote ambayo yamewahi kufanyika katika jitihada za kulifafanua fumbo la sanda ni ushahidi tosha kwamba sanda ni kitu halisi katika ulimwengu wa maumbile kinachochunguzika kisayansi, angalau mpaka kwenye kiwango fulani. Bila shaka sanda ni kitu cha kisayansi. Lakini mazungumzo yetu ya jana na juzi yameweka wazi kabisa kwamba sanda inawahusu watu wote bila kujali kama ni mabingwa katika fani za sayansi au la. Sanda ni kitu kinachoweza kumsaidia mtu kwa namna ya pekee kuzama kabisa mpaka kwenye kiini cha sababu ya uwepo wetu bila kuhitaji vifaa vya maabara ya sayansi, ambavyo hilo ni tendo la imani. Kwa maneno mengine, katika sanda tunajikuta mbele ya makutano ya sayansi na imani. Hayo ni makutano ya amani na utulivu. Katika makutano haya hakuna msuguano wala mgongano. Sanda ni makutano shwari na tulivu ambapo hakuna mshindi wala mshindwa. Ni makutano ya ukweli, lakini tunavyofahamu ukweli ni mmoja. Kama makutano ya ukweli, sanda inaweza kufananishwa na sarafu moja yenye nyuso mbili, ambapo uso wake mmoja unawakilisha ukweli wa vitu vyote vyenye asili ya kimwili, yaani vitu vinavyoonekana au kuguswa au kupimika, wakati upande mwingine unawakilisha ukweli wa vitu vyote vile vya asili ya kiroho, vitu visivyoonekana wala havikusiki wala havipimiki. Kwenye makutano yoyote yale, kama yalivyo makutano ya sayansi na imani, katika tukio la sanda, mambo ya kushangaza na yasiyotegemewa yanaweza kutokea. Nitatoa mfano mmoja kunisaidia kuelezea jambo hilo kuhusu makutano ya sayansi na imani katika sanda. Tumeeleza tayari kwamba mbele ya fumbo la sanda ilifika wakati sayansi ikakusanya nguvu zake zote kuichunguza sanda na hasa kuweza kupata jibu kuhusu jinsi picha yake ilivyotengenezwa. Basi kikaundwa kikundi chenye uwezo wa kuaminika kabisa, tulikiita STORP, the Shroud of Turin Research Project. Kwa ajili hiyo, kabla ya kuanza kazi yake, baadhi ya washiriki waliamini kwamba ingekuwa rahisi kupata jibu. Wengine lakini walihisi kwamba labda ingeweza kuchukua muda mrefu zaidi. Lakini wote waliamini jibu litapatikana na sayansi itabaki huru kutafiti mambo mengine ya msingi. Katika tamko lao baada ya kuunganisha matokeo ya vipimo, walisema jibu la swali kuhusu jinsi picha hii ilivyotokea au kitu gani kimesababisha picha hii bado linabaki fumbo. Picha inaendelea kubaki fumbo na mpaka uchunguzi zaidi kikemia na kifizikia utakapofanyika, labda na kikundi hiki cha wanasayansi au labda na wanasayansi wengine baadaye, swali linabaki bila kupata jibu. Mwisho wa nukuu. Ikumbukwe kwamba hawa ni wataalamu wa kweli, wataalamu wanaojiamini na wanaoaminika kweli. Ni watu wa madhehebu mchanganyiko. Mmoja wao alikuwa Barry Schwartz. Huyu ni Mmarekani, Myahudi kwa asili na Myahudi kwa imani. Bado anaishi mpaka sasa hivi. Barry Schwartz alipoombwa kushiriki kwenye utafiti huu hiyo miaka ya 1976 hadi 1978, kwanza alikataa kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo labda sababu za kiimani. Ilikuwa baada ya kubembelezwa sana na rafiki yake Donald Lynn, rafiki yake kazini katika shirika la NASA, National Aeronautics Space Administration, ambalo tumewahi kulitaja siku za nyuma kidogo, kwamba anahitajika sana kwa ajili ya ujuzi wake kitaaluma, ndipo alipokubali kujiunga. Jambo linaloshangaza ni kwamba baada ya kukutana na sanda na kugundua uzuri wa ufumbo linalofichika ndani yake, tangia hapo mpaka leo ninapozungumza, yeye ametumia nguvu zake zote kushuhudia kwamba sanda ni kweli, na hata kama hajabadilika kuwa Mkristo, kulingana na yeye sanda ni kitu cha kweli. Akielezea mtazamo wake mpya uliotokana na kukutana na sanda, alisema kwamba anaiona hali yake ya kuendelea kufanya kazi ya kuenzi sanda akiwa nje ya Ukristo inasaidia kuweka uzito zaidi kwenye ushuhuda wake kuliko kama angekuwa anafanya hivyo akiwa Mkatoliki. Mimi ningeelewa hoja yake. Kwa mfano, kuna tofauti ya uzito wa maneno yangu iwapo mimi kama mpenzi wa timu ya mpira A nitausifia ubora wa wachezaji wa timu hiyo A kwa upande mmoja, na pale ambapo ali mimi nikiwa mpenzi wa timu ya mpira A nitausifiwa ubora wa wachezaji wa timu tofauti ya mpira B. Barry Schwartz amealikwa na amezungumza katika nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali ulimwenguni akitangaza bila kumungunya maneno kwamba Sanda ya Torino ina ujumbe unaopita uwezo na mipaka ya sayansi. Pamoja na kazi yake nyingine na kazi nyingine za kueneza ujumbe wa Sanda ya Torino, Barry Schwartz amefungua website ya kuelimisha watu wote wanaotaka kujielimisha zaidi kuhusu Sanda ya Torino. Website yake ni hii: https://w www.shroud.com. Yafuatayo ni baadhi ya maneno hayo. Yafuatayo ni baadhi ya maneno ambayo Barry Schwartz amewahi kutamka akionyesha jinsi gani anavyoithamini sanda kama mwanataaluma aliyemrudia Mungu kutokana na nguvu ya sanda. Na nukuu, sanda inawawia watu wengi changamoto kwa sababu inaonyesha kwamba hapa kuna kitu kinachokwenda nje ya mipaka ya sayansi ya kawaida. Mwisho wa nukuu. Yameandikwa na Ann Schneiber katika makala yake How One Skeptical Scientist Came to Believe the Shroud of Turin. Hii tunaikuta kwenye internet. Naendelea na nukuu. Sanda ilinirudisha tena na kuniunganisha na imani yangu katika Mungu. Sanda ilinisukuma kukabiliana na imani yangu. Nukuu ingine. Mimi bado ni Myahudi, lakini ninajisikia kwamba mimi ni mjumbe wa kuleta sanda mbele ya watu wengi zaidi. Akifafanua kwamba sanda inawabadilisha watu na kuwaleta kwa Mungu, Barry Schwartz alisema, ninajua kwamba sanda inawabadilisha watu wengi, watu wengi sana. Mwisho wa nukuu. Nukuu ingine ni ushuhuda, ukitaka kuita hivyo, kwamba kitu hiki kimenileta tena kwa Mungu kwa jinsi ambavyo usingetazamia. Labda Mungu katika hekima yake isiyokuwa na mipaka anataka kusema kwamba kitu hiki, yaani sanda, sio kwa ajili ya Wakatoliki tu, ni kitu kwa ajili ya watu wote. Mwisho wa nukuu. Maneno ya Barry Schwartz. Naendelea. Mara kwa mara Barry Schwartz amewakumbusha wasikilizaji wake kwa maneno kama haya, nukuu, picha ya sanda sio mchoro. Picha ya sanda sio mchoro. Mwisho wa nukuu. Maneno hayo yanaposemwa na mtu kama mimi nisiyekuwa Mkatoliki yanaweza kukubalika kwa urahisi zaidi. Tunaendelea. Nukuu nyingine. Hii ndiyo sababu mimi nilikuwa ndani ya chumba kile mwaka 1978, yaani chumba cha kuchunguza sanda takatifu ya Torino. Haikuwa kwa ajili yangu, ilikuwa kwa ajili yenu. Uwepo wangu kwenye chumba kile umebadilisha maisha yangu. Mungu huwachagua watu kwa ajili ya kazi anazotaka, lakini mimi wakati ule nisingeweza kulijua hilo. Yote hayo ni maneno ya Barry Schwartz kuhusiana na sanda. Bila shaka pata kuwepo tofauti fulani fulani kati yangu na yeye, lakini tofauti hizo hazibadilishi uzito wa ushuhuda wake mwana taaluma huyo aliyehisi ndani mwake kabisa lazima ya kumrudia Mungu pale elimu yake ilipomkutanisha na sanda ya Torino. Basi kwa leo tufungie hapo. Asante sana msikilizaji wa Radio Mbiu, Sauti ya Faraja. Asante kwa kunisikiliza. Ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba, na kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wanavyoniita wengine, wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba. Asante sana msikilizaji wa Radio Mbiu, Sauti ya Faraja. Tuendelee kutafakari sanda ya Torino hapo kesho. Tuendelee kutafakari vipindi vinavyofuata sasa hivi. Asante sana.